Luka kifungu cha 8 na mstari ule wa 41. Luka 8:41. Simba wa Yuda nani kama wewe? Wa Yuda nani kama? Oh, Simba wa Yuda nani kama? Simba wa Yuda nani?
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda nani kama wewe?
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda nani kama wewe?
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Nani? Oh, Simba wa Yuda nani kama wewe?
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda nani kama wewe?
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda nani kama wewe?
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda nani kama wewe?
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Nani kama? Oh, Simba wa Yuda nani kama wewe?
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Jairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, mkutano ukamsonga. Na mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyumba yake akaugusa upindo wa vazi la Yesu, na mara hiyo kutoka damu kwake kukakoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake kumunguza na jinsi alivyoponywa mara. 48. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani. Twende 49. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Haleluya! Nataka niongee na mtu mchana wa leo. Maandiko yanasema mtu mmoja mkubwa wa sinagogi akaenda akaanguka chini ya miguu ya Yesu na akawa anamuita, anamwambia, Bwana wangu, mtoto wangu ako karibu kufa. Na alipokuwa anaongea naye, Yesu akamwambia, amuka na twende. Na walipokuwa wanaenda, wakakutana na mkutano mkubwa ukamsonga songa. Mara moja mama aliyetokwa na damu akatokea pale akapata nafasi, na hiyo safari ya kwenda kwa Jairus ikawa imecheleweshwa kidogo. Sasa safari ilipocheleweshwa, Yesu akaponya mama yule aliyetokwa na damu. Yale masaa, ile safari ilipokawia, maandiko inasema Yesu alipomalizana na yule mama aliyetokwa na damu, mara hiyo yule Jairus mtu akaja akamwambia, usisumbue mwalimu tena, yule mtoto amekwisha kufa. Wacha kusumbua mwalimu, yule mtoto amekwisha kufa. Yesu akajibu akasema, la asha, atakuwa mzima. Naongea na mtu siku ya leo, Yesu atatoa jibu kwa maisha yako. Wanaongea wanasema utakufa, Jesus will reply there. Yesu atajibu kwa ajili yako. Walipokuwa wanatoka, mkutano ukachelewa. Yesu anaweza akachelewa, lakini bado utafika. Yesu anaweza akachelewa. Yesu alichelewa na wakawa bado wako.
Kwa safari Yesu anaenda kwa Jairus, na katika hiyo safari mambo mengine yakatokea na mtoto wake akafa. Wakamwambia usimsumbue Bwana. Naongea na mtu siku ya leo ambaye ameomba mambo ikaharibika, umetoa mambo ikaharibika, umeombewa mambo haikuendelea vizuri, umeenda kanisani mambo haijabadilika. Wacha kujisumbua. Nataka nikwambie leo Yesu atajibu. Yesu atajibu kwa niaba yako. Yale yote yamekulemea, Jesus will reply. Wacha Yesu akajibu. Wewe hauna uwezo, wewe hautaongea, hauna jibu, lakini Yesu ako na jibu. Yanafika ni masaa, wakamwambia wacha kusumbua mwalimu, huyo mtoto tayari ashafariki. Wewe kazi yako ni kanisa, kazi yako ni kutoatoa, kazi yako ni kuombaomba. Sasa mtoto amekufa. Watu wakawa wanamwangalia, wanamwambia mama, hiyo kanisa ni ya kazi gani? Huo wokovu hauna maana. Naongea na mtu siku ya leo, mtu anayebeba sadaka zake za machozi, anayebeba sadaka kwa machozi, akienda kupanda atatoka kwa furaha, atavuna kwa furaha. Naongea na mtu ambaye analia, anasema pasta, nimeombewa, pasta, nimefunga, hakuna kitu kinafanyika. Unaweza ukaomba na mambo yakaharibika, unaweza ukatoa na shetani akajitukuza, lakini Yesu anatoa jibu leo. Yesu anatoa onyo ya kwamba la asha, mtoto atasafaa. Wewe mwambie usimsumbue mwalimu, mtoto tayari ashakufa. Na ukumbuke Jairus hako chini ya Yesu. Anamwambia Yesu, tafadhali twende. Yesu twende, kuna mtoto mgonjwa amelazwa Makadara, wakati wote anaweza kaenda. Pastor, ninapitia mambo mazito. Pastor, anapitia aibu. Yale mtu wa Mungu napitia ni mabaya, yale napitia ni ya kutisha. Na hapo hapo unapoomba mambo yanaharibika zaidi. Nimekuja niongee na wewe. Yesu anatoa jibu, anakuambia la asha, yatanyoroka, yatanyoroka, yatanyoroka. Kazi yako haitaisha, nyumba yako haitaisha, hayo magonjwa yatakumaliza, utapona. Unasema pastor, maisha yangu haiko sawa, mimi naenda kanisani, mimi ni pastor, sina chochote. Nataka nikwambie, Jairus alikuwa ni mkuu wa sinagogi, alikuwa ni mkubwa wa kanisa, alikuwa amesomea dini, ni kiongozi wa kanisa, na mambo yakamharibikia, mambo yakaharibika. Naongea na mtu mchana wa leo ambaye mambo yameharibika, mambo yameharibika ukiomba, mambo yameharibika ukitoa, mambo yameharibika ukifunga, mambo yameharibika ukiosha kanisa, mambo yameharibika ukifanyia Bwana ibada. Hiyo ibada haitapotea, hiyo ibada sio ya bure, hayo maombi haitapotea, hiyo ibada haitapotea. Wala asha, Bwana Yesu akajibu, wewe nyamaza tu, hakuna kitu kitaharibika. Wakamwambia Bwana, sasa huyo mtoto tayari amekufa. Our Jesus has the answer. Wacha Yesu akawajibu mchana wa leo. Wewe hautawajibu. Jesus will reply your enemies. Yesu atawajibu maadui zako. Yesu atatoa jibu yale yote unapitia. Under the sound of my voice, let Jesus reply. Yesu akajibu akasema, mimi I am the life and the resurrection. Popote pale ninafika hakuna jambo linaharibika. Wapendwa, kuna siku maisha yalikuwa ameniharibikia, sikuwa na mbele wala nyuma. Niliomba nikaona nimekufa, nikasema hata sitaomba tena, hata kanisa sitaenda tena. Lakini Yesu akaniambia nyamaza, akajibu. Yesu atatoa majibu. Wewe uliyekuja na maswali, there is answer for your marriage, there is answer for your business. Yesu ako na majibu mchana wa leo.
You are wonderful. You are worthy. Oh, you are wonderful. You are worthy. Oh Lord, you are wonderful. You are worthy. Oh, you are wonderful. You are worthy. Oh Lord, you are wonderful. You are worthy. Oh, you are wonderful. You are worthy. Oh Lord, you are wonderful. You are worthy. Jesus anaanguka chini ya miguu ya Yesu, anatafuta jibu, anamwambia the only daughter, msichana wangu wa pekee ako karibu kufa. Pasta, hujui kile ninapitia. Pasta, wewe hauna habari, yale mambo ninapitia ni mazito. Jairus akiwa chini ya miguu ya Yesu, Yesu anamwambia twende, na wakiwa wanaenda mambo mengine yakatokea, safari ikacheleweshwa, mambo mengine yakatokea. Naongea na mtu siku ya leo, kuna muujiza unatokea, unangojea, na kuna mambo yamengojea. Kumbuka ya kwamba Yesu bado anakuja kwako. Yesu bado amesema ni kwako, hata kama hakuna dalili za baraka, Yesu bado anakuja kwako. Yesu bado anakuja. Yesu anamwambia Jairus, amuka twende. Na walipokuwa wanaenda, mama aliyetokwa na damu, kuna mtu aliye na shida kuliko za Jairus, akatokea akachelewesha ile safari. Naongea na moto siku ya leo, hata ukiona watu wanabarikiwa, wewe wachana nao. As long as Yesu amesema anakuja kwako, wewe fungua mlango, hiyo safari haitaahirishwa. Mighty man of war, Lion of Judah, I bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do the holy. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, I bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do the holy you can. Walipokuwa wanaenda, mama aliyetokwa na damu akatokea, akafuruga ule mkutano, akafuruga safari ikacheleweshwa. Shetani anaweza akakucheleweshwa, lakini baraka bado itafika. Anaweza akakuchelewesha, anaweza akacheleweshwa, lakini bado itafika. Anaweza kucheleweshwa, anaweza akakuzunguka, lakini hatimaye utatoboa, utafika huko unaenda, utafika Disemba. Wapendwa, tutavuka 2026. Haijalishi rais ni nani, haijalishi chakula itapanda itapanda. 2026, we are coming there. We are coming in the name of Jesus. Rabashandelaba. Jesus, wacha kulia, wacha kusumbua mwalimu. Msichana tayari ashakufa. Yesu akawaambia nyamaza. Wanaokuletea maneno ya kinyume, wanaoleta ripoti mbaya kwako.
Sumbua mwalimu, mambo yamekwisha haribika. Nilikuwa naombea watoto wangu wakuwe wazuri, lakini wameharibika. Sasa nilikuwa naombea ile kazi imeharibika. Uliniambia nipande nikapanda, na hiyo biashara imeharibika. Nani ambaye ataombea wakati Bwana hajasema? Nani atasema when heaven must not decree? There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of there is power, power, wonder working power in the blood, in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, oh, heri ni jina, heri ni jina
La Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus. Hako chini ya miguu ya Yesu, anamwambia mwalimu, the only daughter, mtoto wa pekee ako karibu kufa. Yesu anamwambia twende, twende, twende. Wapendwa, ukishasikia sauti ya Yesu usisikie sauti zingine. Ukishasikia sauti ya Bwana, sauti za wanadamu zinakuwa noise makers, sauti za wachawi, sauti za maadui, they becomes noise makers. Mungu akishaongea amemaliza. Hawa wengine wanakuwa noise makers. Noise makers. Na wakaenda. Walipokuwa kwa barabara, safari ikachelewa. Kachelewa. Mambo mengine akatokea. Ikaonekana ni kama amechelewa. Ni kama Yesu amegeuza ruti. Yesu hajageuza ruti. Amesema mama ni kwako. Amesema kijana ni kwako. Hiyo kazi bado utapata. Huo muujiza bado utapata. Hicho amekuambia bado ni cha kwako. Hiyo pesa bado utaipata. I prophesy to somebody today. Huo muujiza bado utapika. Huo muujiza utafika. Sijakuja na kuongea na kila mtu, nimekuja na kuongea na mtu ambaye mtoto wake amekufa. Alikuwa naomba na alichokuwa naombea kimeharibika zaidi. Yesu atajibu kwa niaba yako. Wacha kwa ibada ya leo Yesu akatoe jibu, Yesu akatoe majibu. Kuna watu ulikuwa umewaambia kabla Disemba kuna hivi na hivi nitafanya, bado hujachelewa, bado hujachelewa, bado hujachelewa. Unaweza ukajenga, unaweza ukabarikiwa, unaweza ukapata hiyo pesa, unaweza ukainuliwa, unaweza ukaenda Uarabuni, Yusufu analala gerezani siku kama ya leo, akiwa na uniform ya jela. Asubuhi anaamuka watu wote wakipiga saluti. Leo uko kwa gereza, kesho unaweza ukaamuka as a prime minister, unaweza ukaamuka na baraka. Naongea na mtu siku ya leo, kama vile watu wa Manchester na Arsenal, haijalishi wamefungana magoli mangapi, wanategemea sauti ya referee. Kama ile filimbi haijalia, wanaweza wakakomboa zile mambao. Mama, mzee, kijana, unaweza ukakomboa hiyo mambao. Novemba, Disemba, hayo mambao wamekufunga, wanaweza ukayakomboa. Unaweza ukakomboa, unaweza ukakomboa, unaweza ukakomboa. Haijalishi yale mambao, ile hasara umeingia. The Lion of the tribe of Judah, you can redeem the hour. Wapendwa, referee hajapiga filimbi, filimbi haijapulizwa, filimbi haijapulizwa. Wapendwa, leo ni tarehe 16 mwezi wa 11. Wapendwa, yale mambao tumefungwa tunaweza tukakomboa. There is hope. Hata mtu ujapokatwa, wapendwa, yapo matumaini tena. Haijalishi nani anafurahi leo, ni Manchester ama ni Chelsea ama ni Arsenal, lakini referee haijapuliza filimbi. Wapendwa, filimbi haijapulizwa. Naongea na mtu mchana wa leo, katika ibada ya kiunabii ya leo, utakomboa hayo mambao, hiyo hasara utakomboa, hiyo pesa umekosa utapata, kile umekosa, ule muda umekosa, you are going to redeem. Maandiko Joel 2:25, Bwana ataregesha miaka iliyoliwa na tunutu na parare. Ile miaka umepoteza utakuregeshewa. Atafanya njia, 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 atafanya, atafanya njia, atafanya njia, atafanya njia, atafanya njia, atafanya njia, atafanya. Atafanya njia, atafanya njia, atafanya njia. Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia. Amepita kule Neno, amepitia kwa Pastor Lai, amepitia kwa Ezekieli, amepitia Uganda Kampala, amepitia Zimbabwe, bado Kongo atafika. Wapendwa, tusife moyo, wacha wanaoinuliwa inuliwe. Kuna mama aliyetokwa na damu akashughuliwa kabla. Hata kama mambo yataharibika, bado kanisa litatoboa, kanisa litasimama. Sijui kama umewahi omba na badala ubarikiwe wengine wanabarikiwa. Unasema hiyo kanisa sitakaenda tena, mimi sitaomba tena, I will never, sitaomba. Jairus anaenda kusaidiwa, mtu mwingine anasaidika kwa barabara. Akaambiwa, Bwana usimsumbue mwalimu, yule mtoto ashafariki.
Lakini Yesu akawajibu. Wacha Yesu awajibu mchana wa leo. Hata kama mtoto wako amekufa, ulikuwa katika hali za kujisaidia, kufunga na kuomba, mambo yakaharibika zaidi. Pale kazini umewafanyia Mungu mambo mengi, badala uipate promotion, watu wa dunia ndio wanapata. Yako inapikwa, yako inapikwa, promotion yako inakuja. Tukimaliza ibada, ni si mtu wa kuongea mambo mengi, ni mtu wa kukanyanga kanyanga ushetani. Jamaa moja aliingia kwa hoteli, akaenda akakaa vizuri, chakula ikaleta, akakaa akaita, wacha hii mahoteli ya hapa ya Kibanda, hati unakaa chapati maharagwe zinamwagwa, nenda ile mahoteli makubwa, unapeana oda na unakaa kidogo watengeneze. Kule hakuna sima ya tayari, chapati ya tayari hapana. Jamaa anaingia na heshima, anakaa na oda, nasema lete chakula. Chakula chake kilikuwa kigumu, mpaka machefu wote wakusanywe, mpaka mkubwa manager wa hoteli waitwe wamtengenezee. Wengine wakakuja haraka haraka, wakaketi wakaoda haraka haraka, akaona wanakula, akaita waiter, akaanza kumpigia kelele, anamwambia mbona mnanidharau? Yangu ni pesa si pesa. Akaambiwa bwana mkubwa, sikiza, yako ni special, mpaka manager aitwe, mpaka CEO aitwe, mpaka barua itoke Nairobi, mpaka barua itoke Ulaya ndio upate promotion. Wacha hizo, wacha kelele, chakula chako kinatengenezwa. Wengine wamekula kwa sababu zao ni ovyo ovyo. Yako oda ni hatari, yako ni special. Ngojea, hiyo barua inatoka Nairobi, hiyo barua yatoka Marekani, barua yako yatoka UK. Sisi hatuna haja na Ruto bwana. Signature ile tunataka ni ya mbingu peke yake. Ukishapata hiyo signature, lazima wakubali wakataa, wakubali wakataa. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Jamaa akaambiwa tulia, chakula yako ni special. Machevu akakusanyika. Sahihi ya nani? Sijui ya nani, sijui ya nani, sijui ya nani ikuje. Hayo mambo yote yanakuhangaisha, yanakukosesha amani. Wacha hiyo kelele, usiache kanisa, usiache wokovu. Bado Yesu amekaa kwa kiti cha enzi, anatuombea wapendwa. Hata kama leo tuko wachache, hatuna magari, hatuna kiwanja, chakula chetu kinapikwa. Ezekiel Isaia amejenga kanisa Mavueni. Sasa sote tukienda Mavueni town center, nani atabakia town center? Haleluya. Sisi tunaingia town center. We are getting there town center. Haijalishi kiwanja ni milioni ngapi. Hata maombi yangu ile naomba hizi anytime ni msikiti kama mbili zibomolewe tujenge madhabahu. Weka hapo na imani ndogo ndogo, ate kule Mavueni kiwanja ni 10,000. Mimi sinunui kiwanja 10,000. Ya kazi gani? Ezekiel aende huko, sijui lai Pastor ameenda kule Mbamburi. Nani atabaki town center? Tunabakia town center. Walioama wakaenda, wacha waende. Kizazi chetu hatutaondoka, hatutoki hapa. Sisi ndio tunawika mjini, watu wa ETG tunawika hapa Mombasa, tunawika mjini. Kabla wafike Mavueni watapata kuna prophet in the city. Bwana wa mabwana tunakuabudu. Bwana wa si usimame Bwana. Oh, Bwana wa mabwana tunakuabudu. Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Oh, Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Bwana tunakuabudu. Oh, Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Oh, Bwana wa mabwana tunakuinua.
Bwana wa
Anakuja kwako, hakutakuwa na matanga. Hizo habari mbaya hazitafika kwako. Kabla Jairus hajibu, Yesu akatangulia. Hiyo matangazo umesikia haitatimia kwako. Hiyo matangazo, hayo mambo magumu umesikia Kenya, hayo maafa haitafika kwako. No negativity in your life. Inua tu mikono yako nikuombee. Unajua kuna ibada zingine hata